Kabisa. Usidanganyike na mtu anayeongea kwa utulivu, kwa sababu kuna kauli imesemwa kwamba TFF walimuombea uraia Kibu Dennis. Kauli hiyo nimesikia imesemwa hiyo, si ndio? Kwamba TFF ndio waliomuombea uraia Kibu Dennis, sio Simba Sports Club. Mimi binafsi ukiniuliza, nilitegemea aidha katibu mkuu wa TFF, kaimu katibu mkuu au afisa habari wa TFF wao wamesha respond kwenye hiyo kauli.
Okay.
Very dangerous ndugu yangu.
Ni hatari.
Baba yako mzazi hawezi kukuombea uraia. Baba yako mzazi, yani baba yako kusema hawezi kukuombea uraia. Taasisi haiwezi kumwombea uraia mtu. Haipo huo utaratibu. Haupo, haujai kutokea. Mtu anaomba wenyewe uraia, tena anapokuwa na miaka 18 ndio anaomba uraia. Na uhamiaji wanamhoji mtu mwenyewe anataka uraia kwa ridhaa yake anahojiwa.
Kwa ridhaa yake.
Kusema TFF walimuombea uraia Kibu Dennis, to me ni jambo ambalo TFF sikutegemea kama mpaka sasa hivi wangekuwa wako kimya. Sikutegemea kiukweli, na sikutegemea kama kuna waandishi wameinuka pale wameshindwa kuuliza hilo swala. Sikutegemea pia mpaka sasa hizi mmeshindwa kuwahoji uhamiaji mpate verification ya hilo jambo. Bana, ni kweli taasisi inaweza ikamwombea uraia mtu. Jambo la pili, tena hii ndio baya zaidi. Mheshimiwa anasema Kibu Dennis ametumia neno fulani la kizungu hivi, free state. Alikuwa ni free state. Kwamba alikuwa hana taifa, ni mkimbizi, hana taifa.
Hana taifa eh. Ah, okay.
Jamani. Jamani, jamani, jamani. Jamani, ili uwe mkimbizi una origin yako, yaani umekimbia kutoka wapi? Yaani unakuwaje free state?
Lazima useme Rwanda, Uganda,
Yaani wewe unakuwaje mwanadamu? Yes, umetoka Afrika ya Kati, umetoka Gabon, umetoka Kongo na una sababu zako za kuwa mkimbizi. Kwa hata ukizaliwa baba yako ni mkimbizi, amekimbia kutoka nchi fulani, origin yako inakwenda kule. Yaani waandishi mmeshindwa kuuliza, yani how mtu anakuwa free state. Basi tuacheni mambo ya mpira. How mwanadamu anakuwa free state? Yaani yeye hana nchi.
Hana nchi.
Yeye ni mkimbizi tu.
Ni free.
Yaani kwamba ametoka tu sijui wapi, sasa alishushwa kutoka mbinguni pap, akaonekana hana nchi.
Yupo Rwanda, yupo Tanzania.
Jambo la nimeshindwa la kuhoji, yaani hata mtu kupata hivi kweli huyu anaongea kitu sahihi huyu? Yaani mtu anakuwa okay, sawa basi tufanye ni free state. Na amesema pale kwenye mkutano wake kwamba kanuni za ligi zinatambua mzawa na mchezaji foreigner. Haya, free state alichezaji ligi yetu?
Si ndo kapewa sasa uzao au kabla alicheza Mbeya kabla ya
We alicheza ligi, alichezaji ligi yetu? Sio Mbeya, wao pia walimsajili.